Naam, ni wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, fungua nami katika kitabu cha Yohana au kipenda Yohane, sura yake ikiwa ni ya 10 mstari wa 10. John chapter 10 verse 10. Yohane sura ya 10 mstari wake wa 10. Fungua pamoja nami pale ili tuweze kuenenda kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo. Kwa hivyo Yohane sura yake ya 10 mstari wake wa 10. Biblia yangu inasema hivi: mwizi huja shabaha ya kuiba, kuua, kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Naam, labda ukienda tu katika tafsiri ya Kiingereza upate kusoma hicho kitabu cha John 10:10. Ukisema pale pale kitabu cha John 10:10 upate kujua vile ambavyo chasema pale, mpendwa msikilizaji, katika John 10:10 maandiko yanasema vipi? Tusome, hatukisoma katika let's say New King James Version yasema hivi. Katika New King James, the thief does not come except to steal and kill and to destroy. I have come so that they may have life and that they may have it more abundantly. That is New King James. Labda ukisoma, acha tusome ile NIV. NIV nayo yasema vipi? Yasema kwamba the thief comes to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Yani, najaribu kusoma tafsiri kadha wa kadha ambazo labda wazijua, wazielewa vizuri, upate kuelewa. Ni andiko fupi tu, lakini unapata kwamba ina maana yake, ina uzito wake vizuri kabisa pale, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo kila ambacho nataka upate kutafakari zaidi pale ni kwamba naposoma unapata kutambua kwamba maandiko yanaongea kuhusu mwizi, kazi yake yenye huja kufanya. Na mwizi huyu ambaye basi huja pale ni shetani, ambaye kazi yake katika maisha yetu ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini nataka upate kuangalia hivi, Yesu na Mungu naye anasema vipi? Anasema kwamba nami nalikuja. Unaona, mwizi huja, atakuja kuiba, kuua na kuharibu, atakuja kufanya kazi zake hizo ambazo kishetani. Lakini unaposoma, of course kuna watu sasa hivi ninapoongea nao unasikia kukata tamaa kwa sababu kuna vitu uko katika stage fulani, labda uko katika stage ile ya kwanza amekuja kuiba, uko labda mwingine kwa stage ya pili amekuja kuua, ambapo basi amefika mahali maafa ndio haya yanaonekana. Kuna mwingine kwa stage ya tatu ya kuharibu, maana anaharibu, yani anaiba hatosheki, anaua hatosheki, anaamua kuharibu kabisa. Huyo ni shetani, kwa sababu hawezi tosheka. Ukifika mahali unasema kuna mtu ambaye unafika mahali kwa sababu unaomba, alafu unaona kuna vita vyaongezeka, unasema wacha, maana nikiomba mambo inakuwa mbaya zaidi, kwa hiyo wacha nisiombe. Kazi ya shetani, hata ukikosa kuomba, kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu, hata kuacha, mradi tu bado una msimamo wa wokovu, unless you compromise. Maana atajua ukicompromise wewe ni candidate, wewe ni client wake, na hawezi attack client wake, lakini ujue kwamba kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Hata kama hata kuvamia, anamaanisha kwamba ashakuiba, na ukikataa wokovu ameshakuua. Kwa hivyo imebakia tu stage moja ya kuharibu. Utaharibiwa tu, utamalizwa tu, atakumaliza. Ni wangapi ambao walimwendea shetani wakamaliza vizuri? Hakuna. Maana akishakuiba amekuchukua. Umefika mahali katika kule kuharibu unatenda dhambi. Ukitenda dhambi basi unafika mahali unasema hii wokovu acha ikae. Unaachana na wokovu. Ukishaachana na wokovu, kinachosalia ni kukuangamiza tu, kumaliza tu, kukuua tu. Hiyo ndio inabakia. Anyway, steal, kill and destroy. Anakuua alafu anakumaliza. Anyway, wacha tuachane na kule. Kile ambacho nataka tupate pale ni kwamba wewe ambao unapitia jambo lolote, labda shetani amekuvamia, unasema mimi nimekosa nini? Kuna huyu mtu ambaye ananichukia tu bure. Wacha nikujuze hivi, licha kwamba anakuchukia bure, mpendwa msikilizaji, Mungu naye anakuwazia mema. Mungu naye ana mpango mzuri nawe. Kwa nini? Kwa sababu licha kwamba mwizi huja, tayari Mungu alishakuja. Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Anajua pale mwisho. Alijua utapitia kile ambacho unapitia. Alijua dunia nzima kwa wakati kama huu corona itakuwa inatusumbua. Alijua. Si kwamba nothing happens by surprise. Hakuna kinachompata Mungu kwa mshangao. Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo lakukumba, lakini kile ambacho nakujuza ni kwamba Mungu already alijua.
Kwa sababu anaposema pale kwenye maandiko kwamba mwizi huja, lakini mimi nalikuja, kumaanisha kwamba already alishakuja. Kwa hivyo kile ambacho alileta ili tuwe na uzima wa milele, Mungu alishaleta, Mungu alishakuja, Mungu yupo tayari. Hata kabla ya corona Mungu alikuwa ni Mungu na alijua, na alikuwa tayari kuponya na kulinda na kuepusha. Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa, tuseme kuna nchi ambayo haijapatwa na corona, ndio, yes. Mungu alikuwa na uwezo wa kupatia transfer, akutoe katika nchi ambayo visa vya corona vimejaa, akupeleke katika nchi ambayo visa vya corona havipo. Alikuwa na uwezo wa kutoa katika eneo, maana hata nchini Kenya kuna maeneo ambayo ugonjwa wa corona haujagusa. Kunayo maeneo ambako wanasikia tu inabidi wa take precaution kwa sababu ni yes, ni muhimu na pia ni sheria, lakini kule iwapo kutakuwa locked, watu wasifike kule, ugonjwa wa corona haufiki kule. Lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kupeleka kule, lakini hakupeleka, akakuacha mahala ambapo labda visa vipo vingi. Kwa nini? Alikuwa na huo uwezo, alikuwepo kuanzia mwanzo. Kwa hivyo Mungu ameruhusu na kusudi. Kwa hivyo usikate tamaa. He has the ability, he is able to do exceedingly abundantly above all. Mungu ana uwezo wa kuokoa hata kabla uingie shimoni, lakini anaweza pia akaruhusu uingie shimoni ndio akutoe pale. Mwangalie, kuna mmoja alienda akamwambia, rafiki yako huku ni mgonjwa sana, mgonjwa sana. Akaambia Yesu, Yesu naye akamwambia okay, nitakuja. Na akatoka akarudi. Yesu naye akakaa siku zingine hizo zote mpaka yule rafiki yake akaaga dunia. Alipoaga dunia ndio akanatokezea. Mpaka sister huyo rafiki yake anamwambia, wewe ungekuja mapema, tayari ashaaga, ndio yananuka, tumeshasahau. Akamwambia no, analala, anaweza ataamka tena. Akamwambia yeye, najua kile ambacho unaniambia, ataamka siku ya ufufuo. Akamwambia wewe unielewi, sio hiyo. Kumbe anamaanisha nitamfufua saa hii. Mungu ana uwezo, anaweza akasubiri uage dunia ndiye akufufue, ama anaweza akakufanya ukuwe mzima, ukapate kupona kabla uage dunia, na anaweza kuwa akakufanya usigonjeke. Ana huo uwezo wote, ugonjwa usikupate. Ana uwezo wa kufanya ugonjwa usikupate, ana uwezo wa kuponya ukishagonjeka, na ana uwezo wa kufufua ukishakufa. Kwa hivyo ana huo uwezo wote, usikate tamaa. Nazungumza na mtu ambaye ulikuwa unahisi kwamba maisha yamefika mwisho. Wakati kulitangazwa kesi ya kwanza ya corona nchini Kenya, nilikuwa naona watu ambao wamepoteza matumaini. Ukiangalia kwenye mtandao walikuwa wanasema, oh, we are finished, oh, tumekwisha. Lakini wakati kulitangazwa kisa cha kwanza cha mtu ambaye amepona, watu wakaanza kupata matumaini. Mpendwa msikilizaji, haijalishi ni lipi, haijalishi ni hali ipi, usikate tamaa. Mungu alitangulia, Mungu alijua before. Kwa hivyo usikate tamaa. Asema shetani huja, lakini mimi nalikuja, kumaanisha kwamba alitangulia. Shetani hakumtangulia. Hata huyu Mungu ndio muumba wa shetani. Kwa hivyo usikate tamaa. There is nothing that is too hard with our God. God has the ability, has power to do anything. He does exceedingly abundantly above all. There is nothing that is too hard with our God. Mungu ana uwezo wote, usikate tamaa, mtumainie na atakutenda wema katika hali zote. Ana uwezo wote, ana nguvu zote, usikate tamaa. Wacha tumtumainie kwa kuwa ana uwezo wote. Mungu wetu ni mkuu na ni Mungu mwaminifu, atakuwezesha kwa yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. It is well. Usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Amen. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo. Usitulie tu, usiregarege tu, lakini hakikisha kwamba umeclick your subscribe, iko pale chini, na Mungu akutende wema. Una click ndio for more, ili upate mengi zaidi ambayo unaweka kwenye YouTube, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu click. Ukitaka kutumia mpaka na email, kuna ka bell button pale, unaka click tu hivi, utakuwa unapata alert anytime nimeweka chochote, iwe ni himizo, vijimambo, iwe ni pita pita za kwangu na kadhalika. Kwa hivyo basi na mengi tu nimeweka pale. Mungu akutende wema, jitie moyo, anajua hali unayopitia, usikate tamaa. Amen.